Jimbo letu.
Na dalili zimeshaanza kuonekana. Dalili za kulipata jimbo kata 10 tayari. Zimebaki kata ngapi?
5.
Kata ngapi?
5.
Kata ngapi?
5.
10 tayari. Mimi nashangaa eti wanafanya kampeni. Mimi nashangaa.
Wamechanganyikiwa.
Tochi ya nini? Hapa tunataka nini? Si ndio maana tumekuja eh? Maana kama tunataka watu tuliwaweka hata wale kule. Tochi ya maendeleo na betri ngapi? 3. Betri ya kwanza ni rais. Nani? Rais. Betri ya pili ni mbunge. Nani? Mbunge. Betri ya tatu ni madiwani. Sawa sawa eh? Mlichokifanya nyie 2010. Niwakumbushe? Ngoja niwakumbushe maana ndio mambo yenu haya. Na 2015 mkakosea tena. Rais mkaweka betri. Kweli si kweli? Rais mliweka betri na imewaka kweli. Mbunge mkachukua gunzi la mahindi mkapachika katikati. Aibu eh? Aibu eh? Si mmeona nyinyi wenyewe? 2015 rais mkaweka betri, imewaka vizuri sana. Na mambo si mmeona? Si mmeona wenyewe? Kwa mbunge mkachukua tena gunzi mkaweka. Tena kipindi hiki mkaweka gunzi la ovyo kabisa. Hata mabaki ya mahindi hamna. Alipofika kule wakitaka kujadili barabara zetu, gunzi aliongei. Na amekaa kimya kweli kweli. Si ni gunzi? Mkarudia tena. Madiwani mkaweka magunzi tena. Ila kwa dalili hizi mmejifunza. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kipindi hiki rais ni nani? Rais nani? Mbunge ni nani? Mbunge ni nani? Wa chama gani? Wa chama gani? Na yeye mkimuuliza huyu hapa, maana naye tumwambie alijifunza akasoma ramani. Unajua msomi bwana ni mjanja. Soma ramani akaona hapa kila nikipiga hamna, nikipiga hamna. Ah, wapi? Piga kona, unga juhudi. Sasa hivi atapita kwa kura nyingi sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.